Mimi kama shabiki wa Yanga kindakindaki na mwanachama wa Yanga naweza nikasema kwamba wanaopiga mpira mwingi. Mimi hata Baraka Mpenja alikwambia utamu kunoga. Utamu kunoga mpaka mama mwenyewe Mama Samia Hassan Suluhu. Sawa? Anaongea kwa mapozi, hiyo timu gani hiyo? Watu waambie hiyo ni Da Young African. Umeona bwana? Mama sio mimi maneno yangu. Umeona? Mama kwa mahaba yake bi mkubwa. Tunamwombea dua aendelee kuwepo mama. Manake kwa Yanga hii mama unamwona mwenyewe anatakata. Kasema kabisa natoa ndege inawapeleka na kuwarudisha. Inawasubiria manake huko inapokwenda inawasubiria. Sio labda tu eti imekwenda timu tu isije Mwanza. Inawapeleka mpaka pale moja kwa moja Algeria. Inawasubiria. Alafu hadi sasa hivi ninavyozungumza ile ndege mimi nimeiona inapambwa. Umeona bwana, ndege inapambwa na sehemu ya kuwekewa kombe. Maana kombe takiwa ligi Tanzania likiwa linaning'inia, linaelea. Umeona mama huyo kazi yake. Anauliza mara mbili mbili, hao Yanga niwafanyie nini mie? Tukamwambia mama haina tabu ya muone unachotaka. Kila goli milioni 20. Umenielewa? Kila goli milioni 20. Watu ndio, ushanielewa? Kwa hiyo Yanga imeshindikana. Umeona bwana, Yanga imeshindikana. Kwa hiyo Yanga ina watu, watu wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo na sisi wenyewe ndio maana tunazidi kuishabikia timu yetu na mpaka mama mwenyewe kaiona, mpaka dakika tunavyozungumza ushindi ni uhakika. Haina mbambamba hiyo. Kombe linakuja Tanzania kwa mara ya kwanza. Maana wenzetu walishiriki kipindi kile walikuwa wanaitwa Chifu Abiola. Kama vile ilivyo kwa soko la Kingalu, Chifu Kingalu. Umeona hii sasa hivi inaitwaje? CAF Confederation Cup. Wao chifu, maana chifu ni vitu vya machifu chifu hawa. Umeona bwana? Kwa sisi tupo kwenye kombe haswa.
Yanga yetu iko vizuri kila idara. Ushanielewa? Pia hata mwalimu naye yuko vizuri pamoja na benchi zima la uongozi wote liko vizuri. Kitu kikubwa ambacho sisi cha kupambana kwa hatua ambayo tulofikia hii, natakiwa tukapambane turudi na kombe huko. Ushaelewa? Kwa sababu mpaka sasa hivi Yanga mimi nasema tuna umoja. Letu ni moja, swala letu ni moja, ni kwenda kulichukua kombe lile kulirudisha wapi? Tanzania. Sasa mwakani ndo wataijua Yanga ndo nani. Yaani hiyo ligi ya kimataifa ina maana si hatuleti tena masiara, ni mwendo wa kwenda kuchukua kombe hilo la kimataifa kulirudisha tena Tanzania. Kwa sababu timu hapo itakuwa tayari ishakuwa ni muimara mkubwa, imeimarika vizuri, yani ni safi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza walichokifanya viongozi wa Yanga mpaka sasa hivi, na sisi tuko nyuma yao, tunawaunga mkono.
Yanga miaka miwili hii tuko vizuri, tulisajili vizuri, tulisajili kwa kiwango kikubwa sana. Na kulikuwa na mapungufu kidogo ambaye Mwalimu Nabi, Profesa Nabi aliangalia ule upungufu, na tunashukuru kwamba baada ya kuangalia upungufu alifanya usajili ya wachezaji wawili kati ya Msonda na Mudathir Yahya. Na kipindi hicho kuna mchezaji ambaye alileta shida kidogo kwenye nafasi ya namba 10 pale, ambaye ni Faisal Salum Toto, ambaye nafasi ile kidogo ilituletea shida. Ndio maana Mwalimu Nabi akaona lile pengo amuingize mtu pale Mudathir Yahya pamoja na Msonda. Kwa kweli yale maeneo yametiki vizuri sana kwa kiwango kikubwa. Kwanza yote kwa yote nampa big up Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa yale ambaye anaendelea kuyaonyesha kwenye mambo ya michezo. Ni mtu ambaye mwadilifu, ni mtu ambaye anatambua michezo ni nini, na sisi tuko nyuma yake kumsupport kwa kiwango kikubwa sana, na hilo ndio chachu ya mafanikio ya Da Yanga Africa Sport Club pamoja na wadhamini wetu wa Da Yanga Africa. Wamesimama kidete kusaidiana na kushirikiana kupitia Yanga Africa.